Sijui kama nini me tunasema tu ni neema ya Mungu.
Ulikuwa na ndoto zako na wazaga ukisoma uje kuwa nani?
Diploma yangu imetoka, inawezekana imeshakuwa miaka 4, naenda narudia, naenda narudia, nakosa.
Follow nini?
Full poda.
Follow nini?
Full poda.
Follow nini?
Full poda bro.
Follow nini?
Full poda.
Jambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, mimi ni Rashid Lusambo Brino Mareshal mbele ya kamera. Nyuma ya kamera niko naye mtoto mzuri sana Ab ambaye anatupa fursa wewe kuniona popote pale ulipo kupitia Tanganyika TV. Mpenzi mtazamaji, leo ni siku moja ya furaha kupitia wanafunzi ambao walisoma mwaka jana, baadhi ya resulta kutoka usiku wa kuamkia leo, ndio kwa maana na jiji lote linachangamka. Kwa hiyo Baraka ni kivumbi na jasho, full mapoda, watu wanafurahi, resulta ziko kama unavyoziona. So mimi sitakuwa mbanizi sana, sitakuwa mbinafsi sana, nikose kuletea hizi sherehe ambazo wanafunzi wanazinjoy bado tu mchana, na ikiwezekana uifuate sana Tanganyika TV popote pale ulipo. Mimi naitwa Rashid Lusambo Brino, twende usikilie furaha ya vijana iko wapi, wamepata na asilimia ngapi, na ni kitu gani ambacho watafanya baada ya kupata diploma. Je, wataendeleza iniva wakuwa wataoa, aza madada zetu wataolewa, tuletee wapo, aiza wana ndoto zao ambazo wanazokimbiza kupitia masomo. Mungu awabariki. Mimi ni Rashid Lusambo Brino, endelea kuifuata Tanganyika TV. Asante. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Ikiochi Ilendo, nasomea pale Plamedi.
Naona na wewe pia una furaha kubwa, sijui.
Niko na furaha mingi sana, tena sana.
Ulipata na alama ngapi shule?
Nilipata na 66%.
Na hivi baada ya kupata diploma sijui utarajie nini, kuendeleza masomo au utarajie kupata mpwa?
Bado naendeleza masomo na ndasema asante sana kwa bazazi benye biko na encourager batoto yabo kwa nasoma.
Ni kwa jambo rahisi sana watu wa Kibembe kwa wanapata madiploma, ila generation zetu tumshukuru Mungu ziko zinapata diploma. Sijui nyewe mnatumia akili gani tofauti na wale wa zamani?
Sijui kama nini me tunasema tu ni neema ya Mungu.
Ulikuwa na lipi la kuambia wale ambao bado wanakazana na masomo, ambao walifeli ila kupitia nguvu zenu nyie mmewapa pouvoir kusema nao wapambane? Wewe ulikuwa unawaambia nini wanafunzi ambao wanasoma?
Bo naweza waambia tu bakaze go basome tena. Juu kuko balirataka mwaka jana me balisoma na bakapata. Nabo tu basome na batapata tu.
Asante sana.
Merci.
Na ukima hivi ndoto zako mkusoma, ulikuwa ndoto zako na wazaga ukisoma uje kuwa nani?
Na wazaka nikisoma nikie kuwa kia kwanza ndafanya sage femme. Napenda nikie kuwa masera.
Kwa nini ulipenda vile?
Napenda tu kusaidia watu.
Asante sana dada. Mpenzi mtazamaji, tumepata diploma. Habari yako?
Mzuri.
Unaendeleaje?
Mzuri.
Naona fashion yako iko vizuri.
Ndio, merci.
Ulipata alama ngapi?
62.
Ulikuwa unasomea wapi?
Kuplamedi.
Niambie leo una furaha kiasi gani leo, furaha ambayo uko nayo moyoni?
Furaha niko nayo siwezi hata isema leo, maana ni ya mingi tu sana.
Na ukiambiwa utoe shukrani kwa wale ambao wanakutazama, ni mtu gani special ambaye unaweza kumpa shukrani wa kwanza kwa sababu yeye ndo amefanya juhudi ya wewe kusoma?
Bazazi yangu.
Na hivi umepata diploma, je, kuna wale wanafeli, sio kusema kushindwa kwenda university kusema kwa sababu ya kukosa akili, kuna wale wanashindwa kusoma iniva kwa sababu ya uwezo. Sijui wewe, je, familia imesema baada ya kupata diploma utaenda kusoma au vipi? Bado utafanya mambo mengine, tutarajie kupata mpwa?
Ndasoma.
Utasoma eh? Asante mama. Hongera tena eh?
Merci.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Dieudonne Mulanga Silva. Mimi ninasomea hapo Kuplamedi. Ndio.
Unaona nafasi section gani?
Nifuata pedagogie. Maana nilikuwa mwalimu yani.
Mwanangu poda nyingi imetoka mbali.
Nimetoka mbali, unajua vitu kama hivyo bwana, tulianza mwaka mpya, tulifanya vitu mengi mpaka tumefikia mwisho hapa.
Hivi niambie, kabla results hazijatoka, wewe ulikuwa unaishi vipi, wasiwasi ndani yako?
Nilikuwa na wasiwasi hata mpaka mimi nimegonda yani, maana mwili ilikuwa iko bien. Sikuwa nakula sawa kwa sababu nilikuwa fikiria sana eske nitapata au nitakosa. Mimi kwa neema ya Mungu nimefanikiwa kupata na furaha sana.
Huko kwetu mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya watu ambao wanasoma na wana wanawake ndani. Sijui wewe ulipata bahati ya kusoma uko na mwanamke ndani au ulimaliza upo single?
Mimi bado ningali single, ningali single mpaka hivi hapo, mpaka sitamaliza masomo niko single tu. Mambo ya kuoa bado.
Wanafunzi hao.
Ningali mwanafunzi kabisa.
Umepata diploma, sijui tunafanya nini hapa baada ya kupata diploma? Je, Tunachapa montare huku Kidarise, tunaendesha roli au tunaingia zetu Iniva kule.
Mimi nitaenda Iniva. Mlango wa Iniva zamani ishakuwa wazi. Wazi kwa ajili yangu friend.
Ukisoma kesho je kuwa nani?
Mimi nitakuwa tu nitafuata droit.
Unapenda sana sheria.
Nafanya kwa sheria kabisa, nilikuwa saidia wanawake wanawadhulumu sana haki zao, wasaidia.
Safi sana. Tanganyika TV na kusoma dunia nzima, unaonekana pale furaha iko kama hivyo navyokuona, una furaha kweli. Na mimi pia lazima tushare furaha kwa pamoja kwa sababu sisi ni ndugu. Tutakutana. Eti tutakutana, sisi ni ndugu, tunashare furaha. Kwa wale ambao walikupa fursa wewe kusoma mpaka leo umepata diploma, una lipi la kuambia? Wanakutazama kama ni mzazi, kama ni nani, shukrani zako wewe.
Wote nawapatia shukrani, kwa maana nawashukuru sana tena sana, na nitaendelea kuwashukuru tu. Nitawashukuru sana tena sana, nashika nitawalipa nini kwa sababu hakuna kitu kinachowalipa zaidi na nawashukuru.
Kuna kosa mtu mmoja wa kushukuru, acha mimi nishukuru kwa niaba yake eti. Nikushukuru kwa niaba yake. Nikumbushe jina.
Aje.
Mimi nitamsema mtu afu anikumbusha jina. Ule boyfriend wa Vedibi Sirani pale naye mbona hujamshukuru? Labda ulimpaka tena uniform akakufulia. Kwa sababu uko single baba.
Mimi ngali single ila nitashukuru.
Nyinyi wanafunzi mkosagi chemba huko. Safi sana mpenzi mtazamaji, tuko pamoja. Hii ni sherehe ambayo inaendelea huku kwetu baada ya usiku wa kuamkia leo. Resulta kwa wanafunzi wa jiji la Baraka nakwambia ni hatari. Alama ziko full, akili nyingi sana, tunaishi nao, leo tunakula nao na sherehe leo wapi? Hamna sherehe.
Hatuna sherehe.
Mazi hakuna party.
Tutakutana pale ku snack bar. Snack bar ya Kenze, sisi wote tutakuwa pale tutashekea.
Full nini?
Full poda.
Full full nini?
Full full poda.
Full full nini?
Full full poda bro.
Full full nini?
Full full poda.
Tulieni sasa, tulieni kwanza niulize swali. Sasa wote wake zenu wamejifungua?
Hapana. Wakizetoa wajifungua bro.
Baba tuambie kwa majina unaitwa nani uli?
Kwa majina naitwa Jean-Marie Mayuto, niko élève groupe scolaire La Joie. Vraiment nafurahi sana kushirikiana na wenzangu, tunapata diplome yetu. Kwa wengine walitarajia kufika mwa hali yetu hapa, Mungu akuwawezesha. Kwa hiyo Mungu si ametuwezesha, il faut tufurahi, tu enjoy pamoja, kwa sababu kwa wengine watatoka wanaenda manchi mbalimbali kusoma nini, yani hapo tutakuwa tunajipartager kabisa.
Tena unaonekana na mic ukose kutukodi sisi watu wa Tanganyika TV leo tuwasensibilize watu kama pale Pentagon, na mimi ningetamani nipate mwaliko pale ndo Pentagon pale ulisema.
Hatutaonana tena. Ndio tutakuwa Pentagone ma 18h mois, tunalika kila mtu ajisikie huru kusherehekea na sie pamoja. Radio mukuye kabisa, uunge bengine wakuye kabisa, tusherehekee pamoja diplome yetu shie. Ma 18h mukuye libre kabisa.
Ulipata na alama ngapi?
Nilipata 60%.
Sorry, kuna swali nataka niulize. Hili swali watu wanaliongelea sana. Wanasema kwamba diploma za kisasa ziko tofauti, wengi wanapata madiploma ila kule shuleni walikuwa wafanyi kazi. Sijui wewe kwa hilo unasemaje?
Hapana, unaona kuna wengine pale wanaendaga tu kwa masomo, me kule kwa masomo tunaendaga tumika. Paske ungesema diplome wa kisasa sema wanaipana tu kwa bure, kama kwa masomo tuendagi tunaikalaga chini.
Baba, mimi ningekupa na jibu la kuongezea, wale ni waongo. Hawezi kupata diploma bila nini?
Bila akili.
Hawezi kupata diploma bila nini?
Bila akili, yani diplome.
Tupige kwanza kelele. Safi sana. Kwa kumalizia malizia, mpenzi mtazamaji, unajua Tanganyika TV inafuatwa na watu wengi. Kuna wazazi ambao wanawatazama pale ambao wametumia siku nyingi sana, unaona, wanawasomesha. Labda wapi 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 nini?
Wapi wapi na mimi wazazi.
Eh? Sawa. Sawa, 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 tuelewane. Mazee. Mazee, tuelewane vijana. Sasa baada ya hapo kuna wazazi ambao wanawafuata, labda ingekuwa na shukrani yoyote ile ya kuwashukuru wazazi.
Naweza shukuru wazazi kwa kutusomesha, kwa kutujipumone, kwa kujipiga mfaso yote ile juu tusome shie. Wazazi tunawashukuru sana mwaka yote mzima kutusomesha, tunawashukuru sana. Kwa waendelee na hiyo moyo. Wasi haiko tu kwetu, ila wakue kwa wengine wadogo zetu, wapate ile moyo wa kusomesha wadogo zetu pia. Wapate wafike hapa kwa hii hali yetu tulifikia leo, nao wafike hapa kabisa. Nawashukuru sana.
Sesio gani pale?
Nilipata sociale pale, kuko section zote.
So wewe ulikuwa unafuata?
Nafuata sociale.
Maana uko socialist.
Ndio. Niko socialiste.
Asante sana. Kijana, naona na wewe pia umepaka unga. Ila yani, wewe sio ulikuwa unavala pantalon sio unaonekana bebe wewe.
No bro.
Yaani wewe.
Ase bro.
Sorry, sorry. Sorry, sorry. Mimi nataka niulize swali. Hivi kuna mtu ambaye anaweza nikamuuliza mkiswahili akanijibu mkifaransa?
Hiyo haiwezekani, maana ukimuuliza mtu lugha hiyo inatakiwa pia ujibiwe hiyo lugha.
Ulimaximize alama ngapi?
Moi, j'ai fait maintenant la moitié de la maxima. Moi, j'ai fait 50% seulement.
Ulikuwa unasomea wapi?
Mimi, groupe scolaire La Fortune.
Kwa majina vile.
Majina Mimi naitwa Ibrahim Selman, Bravaza in English.
Una furaha ya kutosha leo siku ya leo, sijui una lipi la kuambia umma ambao anakutazama kupitia Tanganyika TV?
Ndio ndugu yangu, mimi umma ambayo hapo inanitazama nawashukuru tu, maana every day I take in my life I will be the great engineer of this country. Na sasa leo ndio hivyo tena nimepata, natarajia sasa nianze masomo ya chuo kikuu.
Kwa majina naitwa Musa Babele, marafiki zangu wanazoea kuniita Kingdom, mashine ya kazi.
Na kuona una pikipiki baba, sijui ni kazi nyingine ambayo unafanya au vipi?
Hii kazi ya bodaboda ni kazi yangu kabisa.
Tunaona unapoda, sijui inakuweje?
Leo mimi nina furaha kubwa maana diploma yangu imetoka. Inawezekana imeshakuwa miaka 4. Naenda narudia, naenda narudia nakosa, lakini mwaka huu sauti moja kabisa yangu imetoka. Nashukuru Mungu.
Kukosa kwa miaka 4 yote ile ulikuwa na tatizo ni nini?
Tatizo kubwa mimi sijaelewa kama ni nini, lakini ilikuwa imetokea tu, natumika vizuri na kuja rudia wakati ya kuuliza najikuta nimekosa. Lakini mwaka huu hapana. Nilijaribu kukaa chini nikamuomba Mungu, lakini nimeona nimefanyikisha.
Sorry, niko sawa kamera vile ulisema. Juu nitoka pale nikakuya. Naweza endelea? Asante sana. Labda tuzungumzie kazi. Sasa ulikuwa unawezaje kusoma na unafanya kazi?
Mimi nilisoma muda wa miaka 2. Baada ya kusoma muda wa miaka 2 naenda narudia, naenda narudia nikakosa. Muda mwingine nikaacha, nikachukua tu namba, nimero manake, nikaendelea na kazi yangu, alafu wakati ya mtihani kufikia nikaenda kutumika.
Tuambie watazamaji, unajua nyinyi waendesha pikipiki mnakuwa na plani nyingi au za watu wafanya biashara wana akili nyingi. Labda kwa sababu leo umeona baadhi ya wakilia wengi wanapaka paka nini? Poda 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 poda. Kana mimi nipate pesa lazima nijimwagie nini? Poda. Ila kusema ukweli kuna watu wanakufuata, watu wa Baraka dunia nzima leo wanajua kipi kinaendelea Baraka kutokana na furaha ambayo wanafunzi wako nayo juu ya kupata madiploma. Si vile?
Ndio.
Swali inakuja, ulipata na alama ngapi?
Mimi namshukuru Mungu nimepata na alama 56.
Ulikuwa unasomea kwa institute gani?
Nilikuwa nasomea kuchuo kubwa Institut de Baraka.
Na kipindi miaka iliyopita ile miwili ulifeli, ulikuwa unasomea wapi? Pale pale.
Pale pale.
Inakuweje hivi sasa hivi utaendelea aiza ndo utaendelea kupambana na kazi ya pikipiki kwa sababu mwanangu umeshazoea kuhesabu hesabu pesa na unaangalia wasomi wako wengi Kongo baba?
Ndio, wasomi wako wengi, lakini wasomi ni wengi wakati we mwenyewe uko ndani ya wale wasomi. Wakati haupo ndio wasomi wako wengi. Mimi nitaendelea na masomo. Hii kazi niliingia ndani mwayo juu ya kujisaidia kwa mambo fulani fulani ya kimaisha, manguo ya vile nijisaidie, lakini baada ya mimi kupata hapa hivi najua naendeleza masomo yangu.
Kuna wale ambao ulisoma nao wakakosa pia, nahisi kwamba utakuwa ushawafahamu hata kama hawajafahamika ila wapo.
Ndio.
Unaweza kuwa na lipi ukiona yani unasahau yale mazuri mliishi nao shuleni, wao wanalia machungu, wao kwa mfuraha.
Ndio,
Sijui unatamani hata muonane nao kwa leo muenjoy au vipi?
nayakumbuka kabisa. Marafiki zangu wengi kikweli nawakumbuka sana. Wengine hawapo hapa, wameondoka mainchi jirani jirani, wametoka, wengine wameenda wanatumika makazi zao, lakini tuko pamoja. Na cha kuwahisi na cha kuwaongezea ni kusema kwamba wasikate tamaa, wakose wapate, lakini wasikate tamaa na wasiache shule juu ya vikazi fulani fulani. Kama hivi vikazi vya bodaboda hivi ni vikazi vya muda, lakini masomo ya mtu hayaishi, ni ya miaka yote ile. Mimi nawasaidia waendelee tu na kazi, maana wasome.
Asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.